Moussa Camara. Ndio watu wanasema shida imekuwa ni yeye mwenyewe kukosa ule umakini. Umahiri wake wa kuchezea mpira ndo unamfanya labda akose umakini zaidi, kwa sababu anaamini yeye ni kama anaongezeka kwenye eneo la kiungo.
Kuna muda wakati huko Horoya ya Guinea ambayo alidumu kwa muda mrefu kidogo toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2024.
Ndio.
Ni kipa ambayo ukiangalia kuna muda unaweza useme vile, lakini kama kulikuwa na maelewano ambayo si ya kueleweka baina yake na safu ya ulinzi, ndio shughuli inapoanzia pale. Magoli mengi ambayo yamekuwa nakufungwa ni kama kuna kuwa na ile miscommunication au maelewano hafifu baina yake na walinzi wake hasa wa pale juu yake, hasa namba 4 na namba 5. Na kitu ambacho kimepelekea hivi ni kutokana na jinsi ambavyo Simba msimu huu ni kama kumekosekana pacha nzuri ya 4 na 5, imekuwa inabadilika badilika. Kuna muda atachoma golikipa kasababishiwa na mlinzi wake wakati. Ndio maana magoli mengi ambayo unaona ya Simba ni mistake ya Moussa Camara, Che Malone. Yaani unacheza pale pale. Hata mechi ya Bravos ukiangalia mechi ya pili ambayo mechi ilisha kwa sare ya 1-1, ni mechi ambayo kuna muda unaweza kaona Moussa Camara kutegemea kama ule mpira angerudishiwa katika staili kama ile na Che Malone Fondoh. Kwa hiyo anatoka golini, anapishana nao, anafungwa. Na si moja, hata katika mechi ya CS Sfaxien hivyo hivyo, mechi ya kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa napo ilikuwa ni vile vile.
Ndio. Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo kuna muda kulikuwa kunakosekana maelewano mazuri baina ya safu ya ulinzi ya hasa mabeki wakati wa juu yake pale na yeye mwenyewe, kitu ambacho kwa upande wa kipa kuna muda lazima uwe mkali. Angalia Djigui Diarra jinsi ambavyo amekuwa anawafokea manake. Manake ukiamua kucheza mpira wa miguu manake si dance ile. Lazima ukikosea lazima ufokewe. Hata kama unakasirika. Anakuwa mkali hata kama imetokea amekosa goli timu pinzani, lakini ile mistake lazima kipa kwanza aende akawafokee. Unaona Diarra huwa anafanya hivyo na makipa wengine wote, lazima uwe na ile kuongea, na imekuwa inasaidia mabeki kupunguza makosa. Ndio maana kuna muda unaona Ibrahim Bacca na Job kuna muda makosa yanapungua. Kwa mfano katika ligi kuu ya NBC, Simba imeruhusu magoli 13. Magoli 13 imeruhusu hayo magoli. Na yote akiwa kipa ni Moussa Camara. Yote alikuwa la goli yeye. Maana katika ligi yote ni mechi mbili tu ambazo Moussa Camara amekosa katika mechi 30 ambazo timu ya Simba imecheza. Mechi mbili tu ambazo wamedaka makipa wengine Ali Salim na muda Hussein Abel, ambao wale wa Vodaka hawakuruhusu goli. Ila Moussa Camara ameruhusu magoli 13. Ukiangalia magoli mengi ambayo ameruhusu Simba ni makosa binafsi ya kwake mwenyewe Moussa Camara. Dhidi ya Coastal Union, ndio tulikuwa tunataja hapa, dhidi ya Yanga kuna makosa ambayo wanakuwa wanafanya kama hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Moussa Camara kuna muda unaweza kusema kwamba inatokana na yeye mwenyewe, ni jinsi ambavyo hakuna maelewano mazuri baina ya safu yake ya ulinzi hasa beki wakati. Ndio maana kuna muda Simba msimu unaanza mpaka unamalizika kuna pacha za aina mbili tofauti. Wakati msimu unaanza tulishuhudia pacha ya kwanza kabisa wakati msimu unaanza ni pacha ya Che Malone Fondoh na Chamou Karaboue mwanzoni kabisa wakati msimu unaanza. Lakini baadaye mambo yakabadilika. Abdulrazak Hamza akaenda akachukua nafasi. Akawa sasa Abdulrazak Hamza na Che Malone Fondoh, ikawa ndio hivyo. Ikaenda baadaye ikarudi katika muundo ule Hamza na Karaboue. Tena baadaye kaja Hamza na Che Malone. Mwishoni pale mara baada ya kupata majeraha kwa upande wa Hamza ikawa ni saa pacha ya Karaboue na Che Malone Fondoh. Kwa hiyo makosa kama yanatokea pale pale. Makosa mengi yamekuwa yanatokea katikati ya uwanja pale, hasa alipo beki namba 4 au namba 5 na mpaka kipa naye amekuwa na vurugana hivyo hivyo. Kwa nafikiri ni kutokuelewana baina yake na safu hasa mabeki wa 4 na namba 5 pale.